Hatuna mashaka hata kidogo, ndo tumekuwa tukisema muda mrefu, gap la pointi 10 halitusumbui Simba Sports Club. Tunafahamu tunaoshindana nao wana udhaifu gani, ni wapi wataanza kupoteana, na umeshaanza kusikia mambo yamekuwa mengi, malalamiko yamekuwa mengi. Tafsiri yake ni kwamba ule muda ambao tulikuwa tukimsubiri mpinzani wetu aanze kutetereka umewadia.
Kwa hiyo unamaanisha malalamiko ambayo walisema Yanga ni kwa sababu wameona gepu limeanza kupungua, kwa hiyo wanawahofia Simba.
Yes, na ndio maana kwenye mkutano wao wa jana sehemu kubwa ama ajenda yao kubwa ilikuwa ni Simba Sports Club. Kuna timu 15 kwenye ligi, lakini wameizungumzia Simba Sports Club peke yake. Tafsiri yake ni kwamba tunamtia joto, tunamtia homa. Kwa hiyo ameanza kuweweseka, na sisi tunamwambia tu ni vema akatulia, kwa sababu atakapotingishika sindano itakatikia.
Na Bernard Morrison yupo wapi hivi sasa? Kuna taarifa kwenye mitandao ya kijamii kwamba hayupo nchini.
Hao wanaosema hayupo nchini labda walimkatia tiketi ya kusafiri, lakini sisi kama Simba Sports tunafahamu Bernard Morrison yuko Dar es Salaam na tunasubiri maelezo yake, tunasubiri barua yake ya maelezo ili tuone tunachukua hatua gani baada hapo. Kwa hiyo status iliyopo Simba Sports ni kwamba yuko Dar es Salaam na tunasubiri maelezo yake. Muda ambao tulimpa siku 7 bado haujafika, kwa hiyo bado ana ile grace period. Muda ukiisha tutajua tunachukua hatua gani zaidi.